Majina yako alafu ongee kwa sauti.
Majina yangu mimi naitwa Kadenge Ruben. Nina bradhangu amepotea huku pamoja na watoto wawili ambao hawajulikani wako wapi. Mimi ningeomba serikali, tafadhali serikali, ndege ziko nyingi, Air Force wako, badala ya operation ya magari ni heri tungetumia ndege juu tu rescue hawa watu, kwa sababu you never know, kadri tunavyotumia gari hawa watu wanasonga mbele, lakini ndege utamuona ukiwa uko wapi? Uko juu, na hapo hapo tunaweza kuwa rescue. Twangojea nini? Na ndege zimelala. Wabunge wako na chopa zao, magavana wako na chopa zao, kwa nini wasizitoe wakang'ang'ania hizi maisha za watu, na wao ndio watapatia kura kesho? Tafadhali, tumechoka, tumeni ndege, ndege ni nyingi.
Mmeenda wapi na wapi nyinyi?
Sisi tumezunguka huku, hata kwengine hatujui hata majina, tunatafuta hawaoni watu. Hawa watu ndio wamesikia milio ya magari wakaona ni heri wajifiche, lakini ndege juu kwa lolote vile tutawapata. Tafadhalini, naomba serikali tuwafate na ndege juu kwa juu, tuwafate tu na ndege kwa juu kwa juu, tuokoe ile mili. Bado kuna wengi bado wako hai, natumai ya pengine ndugu yangu nami nitampata yuko hai pamoja na watoto wake. Tafadhali serikali, ndege zifanye kazi.
Jina?
Kwa majina inaitwa Sheikh Hussein Kulisa kutoka area inaitwa Bombi. Sisi tulipopata habari hii ndio tumepata mshtuko kubwa, kwa vile boma zetu ya Gombe iko hapo ndani, hatujajua kwamba watu wetu pia iko salama. Ndio tangu asubuhi tumeanza kuzunguka kwa boma zetu, ingawaje wamehama mpaka saa hii hatujui wamehama upande gani, lakini tuko na hakika kwamba wao wako hai, na saa hii ndio bado tunatafuta, tuko hapo msituni. Zaidi tumehofia huu mtu, huyu pasta anaitwa nani?
Mackenzie.
Mackenzie. Hii Mackenzie, sisi pia ni watu wa dini, hatujaona dini ambaye itafanya na nguvu waambie mtu afunge na yeye asifunge, mpaka mtoto mdogo ananyonya anafunga, analazimisha afunge.
Na yeye afunge,
Hiyo sisi hatujapata dini ngumu kama hii. Dini yote imesema, manabii wametumwa wakasema msilazimishe watu kufunga ikiwa wao hawako tayari kujiandaa. Ili natakana mtu ajiandae, ajisikie nafasi, ako na nafasi, ama kama hana nafasi unampatia nafasi. Kama yeye hana nafasi.
Unaona kuna hitaji ya ndege kuletwa ili kuweza kusaidia na hii.
Hayo maoni nimeyatoa.
Sasa ndio tunataka watu ambao wako hai kwa hii msitu hii saa hii, wengine wametoroka huko ndani. Kwa hivyo tunataka serikali, mambo ya gari hatuwezi tukapata hii watu wetu ambao wako hai. Tunataka watutumie hata ndege waje watusaidie, kwa sababu watu ambao wako hai wametoroka zaidi kwa hii msitu, na msitu bado ni kubwa na hatujafika mwisho wake. Tafadhali serikali watusaidie na ndege, chini iwe gari, juu iwe ndege. Hiyo tu ndio tutaokoa, kama sivyo tutapoteza ambao wako hai tena.
Haya, tupate
Yangu majina naitwa Pastor Mwaniki, nimetoka pande ya Mwingi, Kitui County. Jana niliweza kufika mahali hapa msituni ni kwa ajili ya kutafuta wenzangu, na hao wenzangu ile uzuri iko ama iliyoko kutoka juzi tulikuwa naongea na wao kwa mdomo kwa mdomo kwa simu, lakini nimefika mahali wamefifia, hawaongei tena. Tunafanya texting, wananitextia simu, kwa simu yangu. Nimeweza uwezo yote nikapitia kwa polisi ya Malindi, nikaenda kwa DCIO, wakaweza kuwa track, wakaona bado wako kwa Kicheka. Asubuhi nilifanya vile vile, nikaambiwa bado wako huko kwa Kicheka. Sasa nimefika kwa Kicheka, angalau tuwasiliane na watu wa human rights, sababu walinisaidia sana jana, na pia mapolisi walinisaidia jana, lakini bado hatujafanikiwa. Sasa ombi langu ni ya kwamba kama inawezekana, tunasikia ndio waziri anafika eneo hii, kama inawezekana serikali tusaidie kupata watu wetu, sababu sasa hii wako hai, na jana tulishinda wengi wetu tukiangalia maiti ndio zikifukuliwa na ni mzuri.
kutoa maiti ndio zipelekwe pahali zinafaa. Lakini ombi letu sana, hii group imekuja huku tunalilia kwa sababu ya jamii yetu. Tunaomba serikali tusaidie na aidha ndege ama drone ama chochote kile kinaweza, kifaa chochote kinaweza ondoa watu wetu, sababu tunasikia wako mahali panaitwa Tiro. Tiro ni hapa tu kwa hii msitu. Kwa hivyo kama inawezekana, walete reinforcement ya watu wetu wapatikane wakiwa hai, sababu wengine tumeona huko hospitali wako very weak, na saa hii wakimaliza kama leo wengine watafariki. Kwa hivyo ni mzuri sana serikali tusaidie tupate watu wetu wakiwa hai na tusinyimwe kwenda
Ah, njoo maliza.
Waone.
kusaidiana kwa hiyo hoja. Asante sana.
Sawa, malizia mama, kwa sababu kule tuna waziri amekaribia.
Hello. Okay, mimi kitu ambayo naweza sema, mimi kitu ambavyo naweza sema tusaidiwe tu.
Ongea kwa sauti, utashikiwa. Ah, utashikiwa. Mweke karibu. Angalia mbele. Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Sela Mora, mkaaji wa Malindi, lakini hapa ndani kuna dada zetu wenye wako hai, na hata kama wengine wamekufa, ile yenye naweza sema tusaidiwe, hawa wenye wako hai wasaidiwe wakiwa hai. Lakini sasa hii tunaona kazi ambayo inafanyika ni wale wenye wamekufa ndio wanatolewa zaidi, wale wenye wako hai hawasaidiwi. Kwa hiyo sasa hivi kama sasa hivi tumefukuzwa eti tuende police station, mimi nadhani serikali ndio inasaidia watu. Kwa hiyo jamani, mtusaidie enye tupate hawa watoto wako hai na ndugu zetu. Asante.
Haya.